Hata rais tumeona hisia zake jana, hakuwa akifurahishwa na tukio lile, lakini ni kiongozi kaonesha uwezo mkubwa, kaonesha uzalendo mkubwa wa kujishusha yeye kama rais, kama mwenyekiti wa chama chake cha CCM na kuzungumza na Watanzania wenzetu ambao ni Chadema. Na nampongeza sana mwenyekiti Mbowe pamoja na chama chake kwa kuweza kushiriki tukio lile la jana. Hii ndio siasa tunayoitaka katika taifa letu. Ndio maana sasa kwa haraka haraka kama mwenyekiti wa baraza nikawaita viongozi hawa wachache tu, lakini taratibu tutafanya, tutaitisha baraza zima la vyama vya siasa kuweza kutoa kauli ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini hapa wenye viti hawa wenzangu leo wameacha kazi zao muhimu kuja kutoa pongezi hizi. Kwa hivyo hii ni mifano kwamba wenzetu hawakuwemo kwenye shughuli zote zote, lakini leo tuko nao. Ni jambo la historia, historia kubwa sana. Na mimi nataka niwaombe ndugu zangu, nyinyi ni muhimili mwingine wa serikali. Kwa hivyo sambazeni ujumbe huu, pelekeni taarifa zetu. Hii ndio Tanzania tunayoitaka. Tukae pamoja, tushindane kwa hoja, bila kugombana, bila kupigana. Kwa hivyo pongezi hizi zote ni kwa rais kuweza kuvikutanisha vyama vyote vya siasa kukaa pamoja na kufurahi na yale mambo makubwa yaliyokuwa ya wakereketa wananchi ameyazungumza jana, swala la katiba mpya, swala la tume huru, swala la mikutano hadhara. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza na tutaendelea kumpongeza. Mimi kwa niaba ya chama changu cha ADA TADEA kama mwenyekiti taifa, na mwahidi Mheshimiwa Rais kwamba chama chetu kitampa ushirikiano wa kutosha, lakini pia namwahidi baraza la vyama vya siasa. Nimekaa na viongozi wenzangu hawa wote wamefurahi. Kwa hiyo baraza la vyama vya siasa litampa ushirikiano wa kutosha Mheshimiwa Rais. Alisema mwenyekiti hapa Profesa Lipumba kwamba wako baadhi ya watu tukio lile la jana hawakufurahi, kwa sababu siku zote mnapokuwa pamoja wako watu watafurahi, lakini wako wachache watanuna. Kwa hivyo tunampongeza na sisi tutamuunga mkono. Hatuangalii itikadi za chama hapa, tunaangalia uzalendo na umoja wetu na utaifa wetu.
Nichukue nafasi hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa vyama vya siasa kwa kuweza kutualika katika shughuli hii muhimu sana ya kuweza kumpongeza na kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kitendo kikubwa cha kipekee ambacho amekifanya jana. Labda nielezee kidogo kihistoria. Bahati nzuri mwenzenu nimetoka mbali kidogo kutoka watu wa SP na kadhalika. Jambo moja ambalo limo ndani ya katiba ni haki ya raia ya kuchagua na kuchaguliwa. Hata katika mfumo wetu wa chama kimoja haki hiyo ilikuwepo, lakini wananchi hawakuwa na uhuru mkubwa sana wa kuweza kuchagua sera au watu mbalimbali katika kuwachagua. Mpaka mwaka 1992 ruhusa hiyo ikatoka kwa wananchi kupata haki ya kuweza kuchagua sera wanazozikubali, mtu anayemkubali kuwa kiongozi wao na kuongoza. Katika kipindi chote hicho hakuna hata wakati mmoja ambapo vyama vya siasa vilipata fursa ya kuweza kukaa na yanayoongoza katika nchi wakaweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya kitaifa. Kwa hiyo tukio la jana ni tukio la historia kwa nchi yetu. Kwa mara ya kwanza kabisa viongozi wa vyama vya siasa wakakaa pamoja na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ama chama kinachotawala na akaweza kutoa kauli nzito kabisa katika taifa letu mbele ya viongozi hao. Kama mwenyewe alivyosema, atasimamia katiba, sheria, kanuni, mila na desturi katika nchi yetu. Tunamwomba sana aendelee na hilo, na sisi tuko tayari kumpa msaada wa hali na mali kufanikisha hilo. Pili, katika nchi yetu, ili vyama vya siasa viweze kufanya kazi yake, ni lazima vikutane na wachagua na wachaguliwa. Kwa bahati mbaya, katika kipindi cha miaka zaidi ya 6 fursa hiyo haikupatikana. Jana ametufungulia fursa ya kuwawezesha wananchi sasa kutumia haki yao ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Hili ni jambo kubwa sana. Huwezi ukauza sera zako wakati mwenyewe muuza sera huruhusiwi kukutana na wanaotaka kuchukua sera zako. Kwa kufanya kitendo kile cha jana cha kuweza kuturuhusu vyama vya siasa kufanya mikutano yake, maana yake amewafungulia uhuru wananchi, amewapa uhuru wananchi sasa wa kuchagua, wa kuchambua na kusikiliza sera za vyama mbalimbali na hatimaye kufika pahala Wakati wa uchaguzi kuchagua kile chama ambacho wanaona sera zao zinaweza kuwasaidia kuwaletea maendeleo. Nalo ni jambo kubwa ambalo halikuwepo katika kipindi kirefu sana, na vyama vya siasa tumeendelea kupiga kelele katika hilo, lakini tumshukuru sana kwa kitendo hicho alichokifanya. Na tatu ambalo la muhimu sana, nakumbuka Mheshimiwa Rais tarehe 17 alikuja Dodoma akutana na viongozi wa kisiasa na watu wengine wa siasa, na katika jambo ambalo kubwa aliahidi ni kutenda haki, kutenda haki, na akasema nitalisimamia hili kabisa, tuone haki inapatikana. Utambuzi wake wa vyama vyote vya siasa kwamba vina haki sawa ni jambo kubwa sana kwetu sisi, na lazima tumuunge mkono katika hili. Hakuna chama kikubwa wala kidogo, wote kwa pamoja alikutana nasi na akatusikiliza na akasema basi nendeni katika utaratibu ambao mawazo yenu nitayasikiliza. Akapitia kikosi kazi, akaunda kikosi kazi, kikosi kazi kakusanya mawazo, baadaye kampelekea na akaahidi kufanyia kazi. Ametembea kwenye maneno yake. Mkiona kiongozi yote anatembea kwenye kiapo chake, kiongozi anatembea kwenye maneno yake, lakini kiongozi mwenye utashi anafaa kuungwa mkono kwa hali zote. Dr. Samia Suluhu Hassan anafaa kuungwa mkono katika hatua zake zote za kutuletea maendeleo endelevu ya demokrasia, ya kiuchumi, ya kisiasa katika nchi yetu. La tatu ambalo la muhimu sana, alisisitiza sana swala zima la amani na utulivu katika nchi yetu, na kwamba hatuwezi kufanya hizi siasa kama tukufanya siasa za kistaarabu. Nalo ni jambo jema sana. Kwa bahati nzuri, Watanzania kwa jumla si watu wanaopenda fujo, si watu wa matusi, si watu wa vurugu hata kidogo. Lakini wakati mwingine ushawishi unaweza ukatokea kutokana na makundi haya ya kisiasa, watu wakashabikia jambo ambalo sio zuri. Alitoa nasaha hizo jana na sisi tumezipokea, tutazifanyia kazi kwenye vyama vyetu, kwenye taasisi zetu, tuhakikishe kabisa tunafanya vyama vya siasa za kistaarabu, huku tukizingatia kabisa suala la amani na utulivu wa nchi yetu ni paramount, hali si la mtu mmoja, ni letu sote, na bila kushirikiana na rais katika hili, nchi haitobaki katika amani, hasa katika mazingira ya kisiasa dunia leo ambapo watu wanaletwa fikra mpya. Na jana alisisitiza sana, tutajitahidi kufuata sheria, katiba, kanuni, mila na desturi za nchi yetu. Naomba tulizingatie sana hili neno, mila na desturi za nchi yetu, sababu sasa watu wengi wanapandikizwa sera ambazo hazisaidii katika kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu na kwa niaba ya chama changu cha ADC, Alliance for Democratic Change, kwanza tunamwahidi rais kumpa msaada, kumpa ushirikiano na kuunga mkono juhudi zake zote anazofanya, lakini vile vile tuombe Watanzania wote tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana.
Sasa sijui lengo langu wasaishe, basi na mimi nitajaribu kuongea kama mtahiniwa. Kwanza pamoja na yote ambayo yamezungumzwa na watangulizi wangu, kwa maana mwenyekiti, walimu wangu, kaka yangu Selasini, naungana naye, naunga mkono, na pia kwa niaba ya chama cha DP na sisi pia tunaungana na wenzetu. Mimi ni nani hasa nipingane na walimu wangu katika muono ambao wanauona, na ninaamini kabisa siku ya jana kama serikali ikipendezwa ifanywe kuwa siku maalum ya kitaifa na iazimishwe katika siku ya demokrasia duniani, tu tunaadhimisha na siku ya tukio la jana la kihistoria. Lakini pia ninaamini jana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan jina lake limeandikwa kwa wino wa dhahabu jana. Ametenda yale ambayo wengine hatukutarajia. Tulialikwa, hatukuwa tunajua anakwenda kusema nini. Binafsi nilipatwa na mshtuko baada ya kutamka hilo neno mwalimu wangu, hadi kweli. Nampongeza sana kama alivyopongeza wenzangu. Nadhani si sababu mimi ni Mnyamwezi, sijui kama kuna neno ambalo unaweza ukalitamka likawa zaidi ya neno pongezi. Ningekuwepo ningelitamka. Lakini jana nimemsikiza Mheshimiwa Rais kwa makini, pamoja na kutoa ile haki, lakini pia alitukumbusha wajibu. Maana yake ni nini? Hakuna haki bila wajibu. Wajibu ni kufuata taratibu zinazosimamia hiyo haki.
Alituambia jana pale sheria zipo, na akatoa mfano mwenye kuomba kibali aombe kwa IGP pale. Sasa sisi kama wanasiasa, pamoja na furaha tulionayo ya jana, lakini kuna mambo tunapaswa kuyakumbuka tusiyasahau, ili tusije tukayarejea. Bila shaka siombi Mungu yasiturejeshe kwenye hali tuliyokuwa nayo. Walimu wangu wamesema hapo, mwingine akasema siasa za kistaarabu. Siasa za kistaarabu ili uzifanye, manake lazima ufuate katiba, kanuni na sheria zinazotuongoza katika kuiendesha siasa. Maana yangu ni kwamba nawaomba wanasiasa wenzangu ambao mwenyekiti ametaka tuwawakilishe leo, twende tukafanye siasa za kistaarabu kwa mujibu wa sheria namba 5 ya siasa. Twende tukashindanishe sera kwa maana ya kuungwa mkono, tusiende kuwa sehemu ya kutumia vibaya uhuru huu au haki hii tuliyoipata, tukaenda kusababisha madhara ambayo wananchi walikwisha yasahau. Tukashindane kistaarabu, tukaikosoe serikali, lakini pia tusisahau kuishauri serikali. Maana yangu ni nini? Tukikosoa serikali na tukiishauri na serikali ikawa sikivu, ikafuata ule ushauri, wanufaika wakubwa watakuwa ni wananchi. Hivyo basi, niwahusia wanasiasa wenzangu, twende sasa tukatumie fursa hii ambayo tumepewa na Mheshimiwa Selasini amesema hayo ambayo hataepuka kusema kwa wale ambao hawakufurahishwa na fursa hii, wavumilie, kwa sababu lengo tunapokwenda kumsema fulani fisadi, fulani mzembe kazini, hatuendi kumsakama yeye, tunakwenda kumsaidia mwananchi ili yeye afanye vizuri na wananchi waweze kupata manufaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya pongezi sina cha kuongeza sana.
Asante sana
Mimi niwashukuru waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania wenzangu,
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza.
ni swala la ukweli kabisa. Kauli ya Mheshimiwa Rais ya jana, kauli tatu ambazo amezifanyia maamuzi ni mambo makubwa. Vyama vya siasa tayari tumeshafunguliwa. Tulikuwa gerezani, tulikuwa hatuna kauli ya kisiasa, tulikuwa tunakonda kwa sababu tulikuwa hatupati vyakula vyetu. Vyakula vya wanasiasa ni mkutano wa hadhara. Kwa hivyo Mama Samia Suluhu Hassan ametumia udaktari wake, lakini ametumia ule umama wa kuona kwamba watoto wake walikuwa wana masikitiko, watoto wake walikuwa wamezibwa midomo. Kwa hivyo kauli yake ya jana ya kuruhusu mikutano ya hadhara hii, sasa tumepata faraja. Na mimi kwa niaba ya chama changu, Chama cha Demokrasia Makini, nikiwa katibu mkuu na pia natokea Zanzibar, tutatumia jukwaa hili ambalo Mama Samia ameturuhusu kuikosoa serikali kwa njia za kistaarabu, kwa sababu amesema kabisa tuikosoe serikali, pamoja na kwamba ametuambia mnaponikosoa basi mimi nafanya marekebisho hapo hapo, na hili lilituduaza sisi wanasiasa. Kwa hivyo katika masuala haya ya kisiasa sasa hivi tumepata muda ambao tutautumia ili kwenda na sisi kujitangaza kwa wananchi. Lakini pia Mheshimiwa Samia amezungumza swala la pili, swala la sheria, marekebisho ya sheria, na ametuambia kwamba yapo katika mchakato. Lakini kubwa zaidi pia amegusia swala la katiba. Kwa hivyo Watanzania, wanasiasa, taasisi za kiraia, NGOs, sasa hivi tumekuwa na furaha, furaha ambayo hata kama ukiamua kuandika kitabu cha kumzungumzia Mama Samia mwaka mpya 2023 na kufunguliwa wanasiasa ili wafanye siasa, ni swala la busara sana. Kwa hivyo na mimi nampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini vile vile nichukue nafasi hii pia kumpongeza mwenyekiti wa baraza.
Tayari mimi nilikuwa nishavuka maji, niko Zanzibar, lakini nikaambiwa njoo haraka tuungane ili tuje kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo kwa niaba ya Chama cha Demokrasia Makini nasema kwamba sisi kwa upande kule wa Zanzibar tutatumia jukwaa la kisiasa kuzungumzia siasa za kistaarabu, lakini vile vile tutakuwa tuko tayari kuwalani wale ambao watatumia haya majukwaa kama mama alivyosema mwenyewe, kwa kutumia kushajihisha wananchi kufanya fujo, kutukana viongozi hao, sisi tutawalaani kama Chama cha Demokrasia Makini. Mwenyekiti wa baraza Profesa Lipumba, wote washazungumza. Kwa hivyo mimi niseme tu kwa niaba ya chama changu, sina neno la kumalizia la kusema, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hata nikiambiwa nitunge niandike ripoti ya peji 100 hazitotosha kumzungumzia Mama Samia katika kitendo cha jana alichokifanya. Kwa hivyo hongera Mama Samia pamoja na chama chako cha Mapinduzi, kama ulivyosema chama chako kimeridhia. Kwa hivyo na mimi nasema kwamba tuko pamoja, tutafanya kazi za kisiasa za kistaarabu, tutakosoa pale ambapo panahitajika kukosolewa na tutapongeza pale ambapo panahitajika kupongezwa. Asanteni sana.
Waheshimiwa viongozi wenzangu, ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Peter Agathon Magwira, ni makamu mwenyekiti wa DP Zanzibar. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wetu wa baraza. Na napenda ieleweke, mwenyekiti wa baraza sio kwamba labda ametuforce tu. Ametupigia simu akatueleza, jamani kuna moja mbili tatu, mnaonaje? Kila mtu aliyekuja hapa sio kwamba labda mwenyekiti wa baraza anatuburuza. Hapana, amemshawishi kila mmoja na wote tumekubaliana hii hoja ni ya msingi. Sasa niwashukuru pia viongozi wenzangu ambao wamechaguliwa kusema mengi wameyazungumza. Lakini kuna mambo mawili nilikuwa naomba niyazungumze. La kwanza kabisa, uwazi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwa mkweli, kuwa muwazi. Jana amesema kwamba huko analaumiwa kwamba anakopa, anakopa, anakopa. Lakini anakopa anapeleka nyumbani kwake, anapeleka kwa familia yake. Mheshimiwa Rais anapokopa anapeleka kwenye miradi kwa maendeleo ya Watanzania. Kwa nini tumlaumu? Ni lazima tumuunge mkono, lazima tukubaliane naye. Tunaona miradi inavyokwenda. Hiyo miradi inakwenda, sisi wenyewe Tanzania pekee tunaweza tukaiendesha hiyo miradi ya kimkakati? Haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapokwenda huku na huku kutafuta misaada, mikopo, tusimlaumu, tumuunge mkono. Na bahati nzuri kwamba rais wetu yuko muwazi sana. Kuna wakati fulani mwenyewe anajua kwamba watu wengine wanamuita bibi tozo, si ndio? Bibi tozo, lakini tozo hiyo ameweka kwa ajili kwa maslahi ya familia yake. Ameweka kwa ajili ya sisi wa Tanzania. Na kama rais wetu lazima awe tumuunge mkono wananchi wote. Wananchi wote na viongozi wote, na hususan wale viongozi wanaomsaidia kwa karibu sana. Ninawaomba sana viongozi wanaomsaidia Mheshimiwa Rais kwa karibu, ni lazima wawe waadilifu na ni lazima wahakikishe kwamba wanamsaidia kadiri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezeka. Ninaamini kwamba mpaka sasa kuna ushirikiano mzuri na naamini kabisa kwa 100% kati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ninaamini kuna ushirikiano mkubwa na viongozi wengine wa juu, lakini najua kuna changamoto huko kwa viongozi wetu huko wa chini. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba kila mmoja asimame kwenye nafasi yake kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza yale ambayo anakusudia kuyatekeleza kwa maslahi ya nchi yetu. Tumuunge mkono, tuache ile kumlaumu, tuache kumkatisha tamaa. Lazima tuendelee kumtia moyo, tuzidi kumwombea Mungu ili kwamba aendelee kuwa na ushujaa huo wa kufanya mambo makubwa yale ambayo anafikiria kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo ni vizuri sana mimi niwaombe hata wananchi wa chini huko na viongozi wote, ni wajibu wetu kuwaelimisha wananchi wetu wa chini, wanachama wetu pia tuwafahamishe. Mheshimiwa Rais toka mwanzo ameingia madarakani amekuwa muwazi na anataka nini, na yote ameyafanya vizuri, na mpaka sasa Mheshimiwa Rais anakwenda vizuri. Kwa hiyo tusimkatishe tamaa, tuendelee kumtia moyo ili apate kufanikisha yale ambayo amekusudia kwa taifa letu. Asanteni sana.
Katika nchi ambako mikutano ya hadhara ni chanzo cha kupata maoni na kuelewa shughuli za kisiasa, Tanzania inaongoza kwamba mikutano ya hadhara ni muhimu sana katika kuwaelimisha wananchi kuhusu shughuli zote za kisiasa. Kwa hiyo tija itakayopatikana, Vyama vya siasa vitapata fursa ya kueleza sera zao. Vyama vya siasa vitapata fursa ya kukosoa mambo wanayoyaona hayaendi vizuri ndani ya serikali, na serikali iliyo sikivu inaweza ikajirekebisha. Na tumeona kwa mfano kihistoria, sisi kama chama tulikuwa tunapinga sana kodi ya kichwa iliyopewa jina zuri ikaitwa kodi ya maendeleo. Haina kigezo cha uwezo wa kuilipa. Tukatangaza kuipinga katika mikutano ya hadhara. Serikali ya CCM ikasema huyo ni Profesa Uchwala anayesema kwamba kodi ya maendeleo ni kodi ya manyanyaso. Lakini hatimaye baadaye na wao wakaona ni kweli, watu wanafungwa kamba, wanawekwa ndani kwa sababu ya kodi ya maendeleo. Serikali ikaifuta. Haya ni matunda ya vyama vya upinzani vinavyotoa hoja katika mikutano ya hadhara. Kwa hiyo matunda yake itakuwa ukosoaji wa serikali, lakini vile vile vyama vya siasa vitapata fursa ya kuweza kujieleza na kueleza sera zao. Nimepata taarifa tu kwamba patakuwa na mkutano wa hadhara wa chama cha CUF katika kiwanja cha Bakhresa Manzese Jumapili. Taarifa hiyo inapelekwa kwenye vyombo husika, kwa na kukaribisha pia uweze kuhudhuria katika mkutano huo.